Ya 17
Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure.
mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Na anasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ndugu zangu, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa yule ambaye kutwa nzima anapotoka anasema Mungu nitangulie. Amebarikiwa mtu yule ambaye anakiweka beseni lake anasema Baba, ninahitaji nami niko hapa kati ya watu wote wanapanga foleni, nahitaji na mimi Baba niangalie, angalia watoto wangu Baba wanavuka barabara. Hao watoto watalindwa na Mungu, biashara italindwa na Mungu. Amebarikiwa. Maandiko hayajaandikwa na mchungaji hayo, ndugu yangu. Yana maana yake. Kuna watu wanaishi kutegemea waganga wa kienyeji. Eti mkaa kutoka amekupiga chale mpaka kwenye makalio, hakuna chochote ulichokiuza, ni mikosi tu. Unakwenda baba, biashara yangu nataka, anakwambia njoo uoge makaburini, kwenye kaburi la mtu kichaa, unaenda unaoga. Umeshaoga makaburini, umeshaoga baharini, umepasua nazi njia panda, lakini bado hujavuka, kiwanja huna. Nakwambia amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mganga wa kienyeji ni mwanadamu tu, hana uwezo wowote, tena ni uwezo wakubwa kama hujakuwa na imani. Anakuroga, unauza, unauza, baadaye tena biashara inafungwa. Unampigia simu, baba, yani biashara imekwenda vibaya, njoo njoo nikupige chare moja hatari. Unaenda tena, ukifika pale anakuambia toa 100,000, anakupeleka makaburini, umelala sijui na machizi, yani umepigwa takataka zote. Mungu atushuhudia ndani ya roho zetu. Mungu atuangalia mili zetu jinsi tunavyoharibika. Kuna watu wanatembea na makaa ya moto kutoka hapa Sabasaba usiku mpaka maili 2, amebebelea mkaa kwenye koreo, yuko kwenye bodaboda. Uchawi huo, eti ili biashara yake auze. Mwisho kaanguka na makaa na koleo lako usiku, unakuwa kama mwanga tu. Mambo ya waganga wa kienyeji. Mungu ana siri kubwa, akitushuhudia ndani ya roho zetu hapa, anaona tuna majini, makata, maimuna, kisimba, jabari, sharifu, kurusumu, yote tumeyabebelea, yako kwenye vikapu. Eti jini naomba uuze, uwavute watu biashara ya fulani, sijui asiuze. Na kuambia utapigwa upofu wewe. Mungu atakuja kushusha upofu, utapigwa upofu. Acha kuombea biashara ya watu mabaya. Ni dhambi. Mganga wa kienyeji akupeleki mbinguni. Mganga wa kienyeji akupeleki popote. Simama na Mungu. Toka umetoa pesa zako kwa mganga, kama ni nyumba ungekuwa umejenga Dodoma hapa nyumba kubwa sana. Hiyo ndo hasara ya waganga wa kienyeji. Mganga alipookoka, kuna mganga, waganga wameokoka sana. Anasema yeye mwenyewe kwamba sisi waganga tulikuwa waongo na tena ni wachawi. Mtu akikanyaga kwangu nilikuwa ninafanya hivi, ninachukua wale wake ninauficha, ninamtibu, ninamtibu siku 2, alafu namwambia nenda. Akienda, mimi huku pesa zikiisha, nachukua zile mchanga ule niliomchota, ninautuma, ninasema ninakutuma wewe jini, uende kwa huyu mama, kama ni mama au baba, ukaibua matatizo, anipigie simu kabla haijazama. Mteja anapiga simu, anamwambia mama, baba, yani nahangaika, njoo njoo. Akija huku tena namzimisha. Ndizo kazi za waganga. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Ukiweka tamaa ya waganga juu utaingia kuzimu. Filimasoni unaingia, maana uchawi huo mganga yeye mwenyewe ni kuzimu. Atakupa madawa, mairizi, matunguli, siji nywele za kichaa, siji nywele za popo, mara tena siji kata za kwenye kikwapa, nenda kazipande siji makaburini, mara za sehemu za siri peleka huko njia panda. Yaani umekuwa kama mtumwa wa shetani. Nywele nywele, Mungu aliyokupa nywele na maana yako, unaenda unazikata unazipanda makaburini, alikwambia Mungu. Sasa imani imeondoka.
Habari.
Tuna utaratibu wa kurejesha ndani ya dakika 3.
Yaani Mungu atushuhudia ndani ya roho zetu, tumejaa maovu.
Ofa, ofa.
Kwa macho haya ya mwili hauwezi kumjua.
Bure, unasajiliwa
Na mimi nimeongozwa, nilisema hili neno, yawezekana wapo. Mimi ni mwanadamu, ila yuko Mungu ambaye anawaona.
ili upate kuhudumiwa.
Acha kabisa, mtu wa Mungu, simama na Mungu.
Ofa, ofa. Njoo jipatie line
Simama na Mungu tu. Chara achana nazo, simama na Mungu.
uliopoteza namba yake.
Imani yako itakuponya siku ya mwisho.
Sogea na kipaza sauti au spika matangazo.
Na kila mmoja anayeweza kutumia jina la Mungu hupata faida kuliko ambaye anatumia nguvu za giza.
Airtel bure, line ya Halotel unasajiliwa bure.
Simama na Mungu.
Pia kwa yule
Mimi ni mwanadamu, yawezekana mko hapa mnafanya hayo mambo. Mimi ni mwanadamu, mimi naongozwa na Roho Mtakatifu. Akisema waambia na waambia, basi habari inakwisha.
line ya Airtel bure, line ya
Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaomba mbadilike sana. Wewe mtu wa Kenya unayenisikia,
na kipaza sauti
nadhani mwezi wa 8 au wa 9 nitakuwa Nairobi, nitawatangazia kamili sasa.
bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom.
Barikiwa sana watu wa Mungu, mbarikiwe sana sana sana, naendelea kusapoti kazi ya Mungu. Basi leo niko hapa Sabasaba, niko Tanzania. Usije ukasijua sema ukasema au yuko Kenya. Mimi siko Kenya, niko hapa Tanzania, sharudi. Usije ukasema au yuko niko huku Tanzania yangu. Kwa hiyo watu wa Mungu mbarikiwe sana sana. Unahitaji kuniangalia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Subscribe hapo kisha ucomment maneno ya utukufu. Facebook tumia jina la Naomi.
Tuna utaratibu wa kurejesha ndani ya dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa.
Basi watu wa Mungu, tunaelekea ng'ambo nyingine tena tena. Nimepita tu kuwahubiria. Kuna watu wakisikia tu watu tumeweka spika hapa, anasema tunataka sadaka. Mungu wa Eliya, sileti injili ili nipate sadaka.
Sauti au spika
Mtu wangu, ninazunguka mikoa na mikoa mpaka nchi za nje. Sipeleki injili kwamba nipate pesa, ila pesa huja pale Mungu akihitaji kuileta.
kipaza sauti
Kwa hiyo ondoa hiyo imani. Unaposikia watu wanahubiri, furahia moyo wako kusikia neno. Neno ni chakula, acha kuwaza mabaya. Unapowaza mabaya unamkwazisha Mungu.
namba yake. Tuna utaratibu wa kurejesha ndani ya dakika 3.
Amina. Kwa hiyo watu wa Mungu, msiwe mnafikiria mabaya. Neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Yawezekana hizi tabia mbaya mbaya za kufungiana biashara, tusipohubiri watu wanazidi kuwa wachawi, kufunga biashara za watu.
Sauti au
Unamfungia mwenzio ale wapi? Acha kabisa, hiyo ni dhambi.
njoo jipatie line
Heshimu biashara ya mtu, heshimu maisha ya mtu. Kila siku waga na hubiri, heshimuni kabisa.
tuna utaratibu
Tii, uwe mwaminifu. Akikuachia hapo fungu zake 10, mpe hela yake yote. Sema baba jirani, hii hapa hela niliyouza, Mungu wa mbinguni anashuhudia.
pia kwa yule aliyopoteza namba
Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi watu wa Mungu, wacha tuombe, tuelekee sehemu nyingine tena.
sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante sana wakati kama huu.
Airtel bure, line
Bwana, watoto wako wako mahali hapa Baba. Angalia mfalme wa amani, angalia Mungu wa Israeli, angalia Mungu wa Isaka, kina mama kina baba, maana amesema asiyetunza familia yake ni kama mtu asiyeamini. Mungu, usipowabariki watatunzaje familia? Shusha baraka kwa mama huyu, kwa baba huyu, gusa biashara zao Baba, vuta wateja magharibi, kusini, kaskazini, walete Bwana Yesu. Wengine wana watoto wao wako darasa la 7, wanatafuta Bwana Yesu ili watoto wao wapate kusoma. Usinyamaze kimya, Mungu wa Israeli. Ikiwa Ibrahimu na Yakobo ulimbariki, waangalie watoto wako mahali hapa Baba, waangalie Bwana wa majeshi, waguse roho zao Baba. Wewe ni Mungu uwezaye kubadilisha wenye tabia na za kila namna. Mungu, ninakusihi ukawabadilishe wafanya biashara wote wakawa waaminifu, wakapendane, wakaheshimiane, wakauziane vizuri, wakabarikiane, waache kulani biashara za watu. Mungu mwenye nguvu, weka amani, mapepo na majini yashindwe kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyotumwa kwenye biashara ya mama Na kila mwenye pumzi nasema amen. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Basi wacha nimkaribishe mwimbaji wetu atuimbie mara moja hapa, kisha tuelekee upande mwingine.
Au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie laini ya Airtel bure, laini